Vodacom, kazi ni kwako.
Jana alikuwa na story ambayo ilishika number 1 kwenye countdown lakini haikumalizika. Ni ya majambazi ambao walifyetua mpaka na risasi wakijua da wameiba pesa au wameotea mkwanja baada ya kumuona dada ametoka kwenda kufunga duka, kwa hiyo anarudi nyumbani, wakaona ametoka na mfuko kwenye duka, wakajua dada ana kitita cha mamilioni anakirudisha nyumba, anakipeleka nyumbani. Kwa hiyo mchongo ukachongwa, ile dada anakaribia kufika nyumbani, kuingia ndani tu majambazi wakawaibukia.
Ilikuwa ni mida ya saa 4 kasoro. Baada ya kutoka dukani nikaja mpaka nyumbani. Baada ya kufika nyumbani nasubiri nigonge mlango ili nifunguliwe, ndipo waizi wakaja wakawa na risasi, wanasema chini ya ulinzi, chini ya ulinzi. Nilichofanya kwa upande wangu mimi nilikimbia na kutupa ule mkate ukarudi nyuma, ndo wakaniacha mimi wakafuata ule mkate.
Ulikuwa na hela siku hiyo?
Hapana, mimi huwa sitembei na hela. Huwa labda nikitoka kule nabeba tu mkate kwenye mfuko mweusi, labda wakahisi kwamba nimebeba hela. Ndio, kuna dereva bodaboda naye alipigwa risasi ya mguu na moja ikapiga ukutani. Nilikuwa nimeshashuka tayari. Nilikuwa sijaingia ndani ila nilikuwa nimeshashuka. Na nataka nigonge mlango ili nifunguliwe. Ndipo na wenyewe wakatokea. Yaani walichosema wao ni chini ya ulinzi, hawakusema kitu kingine. Tulitokea barabara kubwa. Baada ya kutokea barabara kubwa wenyewe wakatoka ile kona ya pale hivi. Tukio kama lile mimi nililichukulia kwamba ni la hali ya hatari, kwa sababu walivyotokea na zile risasi walivyosema chini ya ulinzi, ikabidi nikimbie na wenyewe. Mmoja akawa anikimbiza mimi na mwingine akawa anamkimbiza yule bodaboda.
Dada alikuwa amekodi bodaboda. Jana hatukumsikia dereva wa bodaboda akihadithia ilikuwaje. Huyo ni dereva wa bodaboda ambaye majambazi walivamia, majambazi wawili wakiwa na pikipiki walimvamia yeye akiwa amebeba abiria ambaye alikuwa anadhaniwa na hao majambazi kama amebeba pesa au kitita cha mamilioni, lakini kumbe ilikuwa ni mkate tu. Sasa wakati majambazi wamevamia, yule dada ambaye alikuwa amebeba ule mfuko ulikuwa una mkate, akautupa ule mfuko wakati anakimbia kimbia. Sasa majambazi wakajua kwenye ule mfuko ndio kuna pesa, wakaondoka na ule mkate wakijua kwamba wamebeba pesa au wamechukua pesa kwenye lile tukio.
Nilichukua abiria kutoka Oysterbay kumpeleka Kagera. Nilivyompeleka huko, nimefika hapo nyumbani nikapaki pikipiki nikaizima vizuri, nasubiri afunguliwe mlango mimi niondoke. Ndipo tukavamiwa na majambazi wakatuambia chini ya ulinzi. Yule dada akaanza kupiga kelele na mimi nikaanza kupiga kelele. Yule dada akakimbia, akakimbizwa na yule mtu mmoja yule na yule mwingine akawa amebaki na mimi ambaye alikuwa ameshika risasi. Na mimi katika kutaka kujiokoa nikamsukumia pikipiki. Ile kumsukumia ile pikipiki ikamwangukia. Ndipo wakati nakimbia akanipiga risasi ya mguu. Ndio hapo nikaenda kutafuta msaada kwa majirani. Mmoja alikuwa mwembamba mrefu na mwingine mfupi mnene. Ni vijana. Mmoja alikuwa na sime na mwingine alikuwa na bastola. Hawakunisimamisha ila walinitokea wakati nimefika hapo nyumbani namsubiri dada afunguliwe mlango. Alikuwa ametoka kufunga duka. Kwa alinikodisha mimi kama bodaboda. Alikuwa hana fedha. Watakuwa walikuwa wamefikiri kwamba ni hela amebeba. Hawakuja kwa nyuma, walitokeza kwa mbele yetu. Ndio wakaanza kutuambia chini ya ulinzi.
Lakini leo pia tunaye kamanda wa polisi kutokea Kilimanjaro. Ili tukio kumbe limemfikia.
Sasa kumbe kitendo kile kilionwa na baadhi ya watu na walianza kuwafukuza kufukuza ile bodaboda. Hatimaye baada ya kitambo kidogo wale bodaboda ambao walikuwa kwenye pikipiki ambao wanasadikika kama majambazi walianguka na pikipiki na kuumia na inaonekana waliumia vibaya na hatimaye walipelekwa hospitali. Kwa sababu baada ya kupata tukio hilo basi walipiga simu polisi na polisi wakaenda kwenda kufuatia hilo tukio na wakawakuta hao watu wawili wakiwa wameumia na hawajitambui. Ndipo walipochukuliwa na kupelekwa hospitali KCMC kwa ajili ya matibabu. Na katika uchunguzi wa awali eneo la tukio basi waliweza kubaini, waliweza kupanda ganda la risasi ya aina bastola. Waliochukua hao walioumia na yule ambaye alijeruhiwa kwa risasi wakapelekwa hospitali kwa ajili ya matibabu. Na yule dereva bodaboda alipata matibabu, lakini alikuwa ameumia kiasi kidogo, kwa hiyo alitibiwa na kuruhusiwa kurudi nyumbani. Lakini wale wawili walioanguka kwa pikipiki wale walilazwa kwa ajili ya matibabu zaidi, na wakati jeshi la polisi wafuatilia kwa karibu ili basi watakapoweza kupata nafuu au ufahamu basi waweze kuhojiwa. Lakini mpaka sasa hivi taarifa tulionazo kwamba wao ndio waliokuwa wamehusika na tukio hilo.
Ni tukio kutokea 87.9 Shirimatunda Moshi kwenye countdown ya Amplifier. Mimi ni Millard Ayo. Chochote ulichonacho nitafurahi kukipokea kwenye Facebook, Twitter na Instagram.com/MillardAyo. Facebook, Twitter na Instagram utanipata kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Ni countdown ya Clouds FM Amplifier kutokea 88.5 Dar es Salaam, kukufikia popote ulipo, iwe ni Himo, Kiboriloni, Moshi mjini, Majengo, Soweto na sehemu nyingine 87.9.